Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala sayyidina rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man walah. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin miftahi babi rahmatillah عدد ما في علم الله صلاة وسلاما دائمين بدوام ملك الله وعلى آله وصحبه في كل لحظة ألف مرة. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، يقول الله تبارك وتعالى في محكم تنزيله بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: ما أفاء الله على رسوله من أهل القرى فلله وللرسول ولذي القربى واليتامى والمساكين وابن السبيل كي لا يكون دولة بين الأغنياء منكم وما آتاكم الرسول فخذوه وما نهاكم عنه فانتهوا واتقوا الله إن الله شديد العقاب. صدق الله العلي العظيم وبلغ رسوله النبي الوفي الكريم، ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين. صدق ربنا ذو الجلال والإكرام. اللهم اجعل القرآن ربيع قلوبنا وشفاء صدورنا وجلاء همومنا وغمومنا. اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار على النحو الذي يرضيك عنا برحمتك يا أرحم الراحمين. ويقول المصطفى عليه الصلاة والسلام: إياكم ومحدثات الأمور فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار، أو كما قال صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. أيها الحاضرون، baada ya kumshukuru Mola Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa sallama, tukiendeleza silsila yetu ya maana ya neno albid'a na sampuli zake na aksamu zake. Alhamdulillah, baada ya kupita halaka mbili ama khutba mbili ambazo tulikuwa tumeelezea maana ya bid'a na tukaweza kueleza maneno ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam katika mada kama hiyo, isipokuwa bado tumebakiwa na ishkal ya hii hadithi ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam ambayo inatuambia iyyakum wa muhdathatul umur mpaka mwisho wa hadithi. Hadithi ambayo inatuonesha kwamba kila bid'a ni upotovu na kila bid'a ni upotevu na kila upotevu unampelekea mtu motoni. Kwa hiyo inakuwaje wanazuoni watueleze kwamba kuna bid'a mzuri na kuna bid'a mbaya? Katika halaka hii ya leo tutaeleza mafahimu za wanazuoni juu ya hadithi hii ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallama, hadithi ambayo Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam atukataza kwa jumla kuzua na kufanya mambo ambayo hayako katika sunna au mambo ambayo hayakuwa wakati wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallama, kama tutakavyoona katika maneno ya wanazuoni, kama tulivyoona katika maneno ya baadhi yao kwamba wanatueleza kwamba bid'a, kuna bid'a mzuri na kuna bid'a mbaya. Inakuwaje Bwana Mtume alayhi salatu wassalama atukataze bid'a na wanazuoni waje kutuambia kwamba hii ni bid'a mzuri? Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam atuambia iyyakum wa muhdathatul umur, baada ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutueleza katika maneno yake kwamba wama atakumur rasulu fakhudhuhu wama nahakum anhu fantahu, yale muloletewa Na mtume wangu Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallama, fakhudhuhu, yachukueni na muyashike kwa nguvu ambayo haina kiasi. Wama nahakum anhu fantahu, na yale ambayo Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam atawakatazeni basi achaneni nayo. Ndiyo Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam akaja akatwambia, iyyakum wa muhdathatul umur, ikiwa Mola wangu subhanahu wa ta'ala aliyonitumiliza kuja kuwaongoza na kuja kuwaelekeza na kuja kuwapeleka katika njia ya haki, amewaambia kwamba yale nitakaowaletea mimi yachukueni na yale ambao nitawakataza yaacheni. Basi mimi nikiwa kama mtume wenu nawaambia kwamba iyyakum wa muhdathatul umur, ihdharu, yani nawatahadharisheni, wa muhdathatul umur, na mambo ya kuzuliwa zuliwa, fa inna kulla muhdathatin bid'a, kwa sababu kila lenye kuzuliwa ni uzushi, kila lenye kuzuliwa ni bid'a, wa kulla bid'atin dalalah, na kila bid'a ni upotevu, wa kulla dalalatin finnar, na kila upotevu unampelekea mtu motoni. Tukisha kusimama katika hadithi kama hii, twapata kwamba Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam ashatuambia kwamba kulla bid'atin dalala, kila bid'a ni upotevu. Na hii ni lafzi ambayo kwamba wale wajuzi wa ilmu ya usulul fiqh wanaijua kwamba hii kullu ni katika alfadhul umum, kullu bid'atin dalala, kila bid'a ni upotevu. Kwa hiyo bid'a zote ambazo kwamba ni zenye kufanywa ni upotevu. Kwa hiyo ikiwa wanazuoni wa usulul fiqh wameweza kutuambia kwamba neno au lafdhi kullu ni katika alfadhul umum, tukisha wakubali hapa, njoni twendeni kwengine pia tukawakubali hawa hawa wanazuoni wanatuambia kwamba katika ilmu ya usulul fiqh kuna kitu kinaitwa am, vile vile upande wa pili kinaitwa, kuna kitu ambacho kwamba kinaitwa khas. Kuna alfadhul umum na kuna alfadh alkhusus, au kuna mlango wa am na kuna na mlango wa khas. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ukisoma katika Qur'ani utakuta aya nyingi ambazo kwamba zimekuja zikikataza mambo fulani, kisha baadaye zikaja aya nyingine ambazo kwamba za husisha katika zile alfadh ambazo kwamba zimekuja kama kwamba ni alfadh za umum. Akaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatoa mambo fulani ambayo yalikuwa ndani katika aya kama ile. Vile vile ukisoma katika maneno ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wasallama utapata milango kama hii, ambayo hiyo milango yenyewe hatukuambiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wala hatukuambiwa na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wasallama, bali milango yenyewe ya kuambiwa kwamba kuna am na kuna khas yenyewe pia ni bid'a. Lakini kama tutakavyoona kwamba maneno ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam yanachukuliwa namna gani. Katika khutba iliyopita tulizungumzia hadithi mbili za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallama. Hadithi ya kwanza, Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam anatuambia, man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu fahuwa rad. Hadithi ya pili atuambia Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, man amila amalan laysa alayhi amruna fahuwa rad. Hadithi nyingine Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam atuambia, man sanna fil islami shay'an falahu ajruha wa ajru man amila biha min ghairi an yanqusa min ujurihim shay, wa man sanna fil islami sunnatan sayyi'a falahu wizruha wa wizru man amila biha min ba'dihi min ghairi an yanqusa min awzarihim shay, au kama qala sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallama. Hadithi ya kwanza tulitafsiri katika khutba iliyopita, asema Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu fahuwa rad, mwenye kuzua, mwenye kuleta jambo ambalo kwamba halikuwepo, sisi hatukulifanya, ma laysa minhu, jambo ambalo kwamba halipo katika jambo letu hili, tukasema kwamba jambo letu hili ni sheria ya Kiislamu, Yoyote ambaye atazua jambo ambalo kwamba halimo katika sheria ya Kiislamu, fahuwa rad, jambo kama hilo litarejeshwa mwenyewe. Kwa riwaya nyingine ya Imam Muslim asema man amila amalan laysa alayhi amruna fahuwa rad, mwenye kufanya jambo lolote ambalo kwamba halipo ndani ya jambo letu hili la Uislamu, fahuwa rad, jambo kama hilo litarejeshwa. Katika masomo na katika ulum ambazo kwamba ziko katika Uislamu kuna ilmu ya mantiq ambayo kwamba talabatul ilmi wanaifahamu. Sahihi, tukiwaita wale wana mantiq, tukiwasimamisha hapa, tukiwaeleza kwamba tuelezeni aqsam za alfadh, kitu cha kwanza utatuambia likulli lafdhin mantuqun mafhum, kila lafdhi ina mantuqi yake na ina mafhumu yake. Mantuq ni lile neno namna unavyolitamka, mafhum ni yale maana ambayo kwamba yapo ndani katika ile tamshi ambalo kwamba umelitamka. Sawa, maana yenyewe iwe ni dhahir, kila mmoja anaweza kuifahamu, ama iwe maana yenyewe baadhi ya watu hawawezi kufahamu. Tukiwaita wanazuoni hao baada ya kuwauliza tuelezeni matamshi yako sampuli ngapi, baada ya kutuambia kwamba kila tamshi au kila lafdhi ina ile maana ya udhahir kisha ina maana ya ndani, tuwaambie haya sasa sisi tutakuleta hadithi ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Hadithi yatuambia kwamba man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu fahuwa rad. Hebu sisi tumeleta mantuq, nyinyi leteni mafhum. Wanazuoni hao watatuambia man ahdatha fi amrina hadha ma huwa minhu fahuwa maqbul. Sisi tumesema man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu fahuwa rad. Wao watasema hiyo inamaanisha man ahdatha fi amrina hadha ma huwa minhu fahuwa maqbul. Sallu ala Muhammad. Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam anasema katika maana ya wazi ya hadithi, mwenye kuzua katika Uislamu jambo ambalo haliko katika Uislamu litarejeshwa. Hii ni mafhumu kwamba atakayezua katika Uislamu jambo ambalo liko katika Uislamu, liko katika vipimo vya Kiislamu, liko katika sheria ya Kiislamu, liko katika mikakati na usul za dini ya Kiislamu, basi hilo haliwezi kurejeshwa. Na hayo yote inshallah tutayajua siku ambayo tutakuja kuzungumzia mithali na sampuli nyingi za mambo ambayo kwamba leo twayafanya na twayafurahia, na hakuna hata mmoja katika sisi atakayesimama na kusema kwamba hii ni bid'a kufanya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, hali ya kuwa Bwana Mtume alayhi salatu wassalam hakuliona kwa jicho lake. Sallu ala Muhammad. Wala hakufanya, wala masahaba, wala tabiina, wala atba'u tabi'in hawakuyaona mambo kama haya, lakini yafanywa. Na kesho Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam atakwenda kufurahi na sisi. Limadha? Liannaha uhdithat wa hiya fi amrina hadha faqubilat, kwa sababu mambo kama hayo yako ndani ya usulu sharia, yako tandariju tahta aslin shar'iyyin, yaingia chini ya asli ya sheria ya Kiislamu, ndio yakawa Bwana Mtume alayhi salatu wassalam atakwenda kufurahia. Ashahid ni kwamba hii hadithi ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam inayotuambia kwamba iyyakum wa muhdathatul umur, na watahadharisheni na mambo ya kuzuliwa, kwa sababu kila chenye kuzuliwa ni bid'a, na kwa kuwa kila bid'a ni upotevu, na kila upotevu unampelekea mtu motoni. Hii ni hadithi ambayo kwamba ni am. Hadithi hii imehusishwa na Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam kwa hizi hadithi tatu ambazo kwamba tumezisoma. Ikiwa Bwana Mtume alayhi salatu wassalam anasema kwamba iyyakum wa muhdathatul umur, kwa sababu kila bid'a inampelekea mtu katika moto, au kila bid'a ni upotevu inawapelekea watu motoni. Kisha Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam yeye mwenyewe ndiye aja kutuambia kwamba man sanna fil islami sunnatan hasana, mwenye kuzua, mwenye kufanya, mwenye kuleta katika Uislamu jambo zuri, falahu ajruha, atapata ujira wake. Tuache kwamba hapa kwamba hii hadithi imemaanishwa kwamba imemaanisha kuzua. Tutoke huko, tushike tu kwamba man sanna, mwenye kufanya sunna katika Uislamu, sunna ambayo kwamba ni mzuri, tushike hapa tu. Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam Asema kwamba mwenye kufanya sunna mzuri katika Uislamu kisha waje watu wamfuate, basi yeye atapata thawabu na wenye kufanya watapata thawabu. Tuuliza swali, je, kuna mtu mwingine ambaye kwamba amepewa kazi ya kutuletea sunna asiyekuwa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam? Hakuna mtu aliyopewa kazi ya kuleta sunna isipokuwa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam peke yake. Lakini hapa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam atuelezea kwamba mtu yoyote atakayeasis, mtu yoyote atakayejenga, mtu yoyote atakayetoa fikra ya jambo ambalo kwamba ni zuri katika Uislamu, basi mtu kama huyu atapata thawabu zake za kuzua jambo kama hili, na thawabu zake za kufanya jambo kama hili, na thawabu za wale ambao kwamba watafanya. Yeye atapata thawabu zake za kuanzisha na atapata thawabu zake za kufanya, na wale watakaofanya baada yake yeye, wale watapata thawabu, na huyu atapata thawabu kama za wale, bila ya kupungua kwa hawa thawabu yoyote. Sallu ala Muhammad. Kwa hiyo haya ni maneno ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam ambayo yamefahamika kutoka kwa afham za wanazuoni, wala si fahamu zetu sisi. Sisi twafanya nakli, sisi twafanya takrir, twaeleza afham ambazo wanazuoni wametunakilishia kutoka zama zao na kutoka kwa masahaba mpaka kwa tabi'in na atba'u tabi'ina ila yaumina hadha. Ndiyo na sisi tukaweza kuja kueleza vile wanazuoni walivyohamisha dini yetu na walivyohamisha maneno ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Inapokuwa ni mantuq ni mantuq, inapokuwa ni mafhum ni mafhum, inapokuwa ni am ni am, na inapokuwa ni khas inakuwa ni khas. Sallu ala Muhammad. Kwa hiyo malengo na shabaha, ndugu Waislamu, ni kubainisha yale ambayo kwamba yamefichika kidogo na kufafanua yale ambayo kwamba si rahisi kuyapata kwa njia sahihi na kuyaweka wazi yale ambayo mara nyingi wengi katika sisi huwa hayatufikii. Ukisha kushikiwa tu kitu kimoja, ukisha kuangushiwa nacho katika akili yako, wewe umeenda mbio, hutaki kuzunguka nyuma kujua kuna nini, wala hapa kuna nini ziada, kuna lipi ambalo kwamba litanisaidia mimi katika kufahamu zaidi. Ashahid, katika khutba yetu ya leo tumeeleza kwamba hadithi ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam inatufahamisha kwamba iyyakum wa muhdathatul umur, na watahadharisheni na mambo ya kuzuliwa, fa inna kulla muhdathatin bid'a, kwa sababu kila linalozuliwa ni uzushi, wa kulla bid'atin dalala, na kila uzushi ni upotevu, wa kulla dalalatin finnar, na kila upotevu humpelekea mtu motoni. Tumekuja kuwaeleza kwamba hadithi hii ni am, ni hadithi ambayo kwamba imekuja kwa jumla, na kila am ina khasi yake kwa wale wanaofahamu ilmu ya usulul fiqh. Kwa hiyo hii hadithi ni ama ambayo Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam yeye mwenyewe amekuja kuhususisha. Maana ya kuhususisha ni kwamba maneno yanayozungumzwa au maneno yanayotamkwa ni maneno ambayo yatatia kila jinsi ya lile jambo ambalo kwamba limetamkwa. Kisha Bwana Mtume alayhi salatu wassalam alete maneno mengine ambayo kwamba yatafahamisha kwamba hapa kuna baadhi ya mambo ambayo hayapo katika maneno haya, isipokuwa ile ni lugha ya Kiarabu ambayo Bwana Mtume alayhi salatu wassalam akitamka anatamka ala al-itlaq, anaachilia moja kwa moja. Baadaye akiendelea kuzungumza na wanafunzi wake anawafahamisha kwamba isipokuwa jambo fulani. Ndio Bwana Mtume alayhi salatu wassalam akatueleza kwamba man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu, mwenye kuzua katika Uislamu jambo ambalo haliko katika Uislamu. Ina maana kuna watu watazua katika Uislamu mambo ambayo kwamba yako katika Uislamu. Yule atakayezua ambalo kwamba haliko fahuwa rad, atarejeshwa mwenyewe, na yule ambaye kwamba atazua na liko ndani ya Uislamu fahuwa maqbul, kama namna tutakaoona inshallah katika halaka ya kutoa mifano yale ambayo kwamba man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu wa man ahdatha fi amrina hadha ma huwa minhu. Na Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam alikuwa hatamki kwa hawa ya nafsi yake, bali alikuwa ni wahyun yuha alayhi, alikuwa akipewa wahi na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio akafahamishwa kwamba utakapoondoka kuna watu watakuja na kuna mambo yatakuja ambayo Waislamu wataona kwamba haya ni mazuri tutakuyafanya, lakini wewe Rasulullah hukuyafanya, ambapo ulimwengu ni mkubwa na maisha ni marefu na mambo ni mengi. Kwa hiyo yako mambo fulani ambayo kwamba Waislamu watayaona ni mazuri, watataka kuyafanya. Ndio Bwana Mtume alayhi salatu wassalam akatuwekea wazi Hivi vita ambao kwamba viendelea na haya matatizo ambayo kwamba tuko nayo, akatueleza ukitaka kuzua katika Uislamu, zua jambo ambalo kwamba liko chini ya aya za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, zua jambo ambalo kwamba liko chini ya hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wasallama, wala usiende kutuzulia munkaratul umur, ukaenda ukatuzulia mambo ambayo kwamba yametoka katika hawa ya nafsi yako na kusaidiwa na shaitani wako na kusaidiwa na ghurur na dunia yako. Hayo ni raddun, yataregeshwa wala hayawezi kukubaliwa. Lakini mwenye kuzua jambo lolote ambalo kwamba liko chini ya asli ya sheria ya Kiislamu, liko chini ya mazungumzo ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, liko chini ya mafunzo na sunna ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, hayo tumepewa nafasi nayo. Ndiyo Ibn al-Arabi akatwambia kwamba laysat albid'atu wala almuhdathu wala ma'nayhima mardudani walakin albid'atu turaddu idha khalafat as-sunnah wa turaddu almuhdathu aw yuraddu almuhdathu idha daa ila ad-dalala, au kama qala Ibn al-Arabi, yasema kwamba neno bid'a na neno muhdath hazirejeshwi moja kwa moja mujarrad wa kuwa hili ni bid'a, wala mujarrad wa kuwa hili ni jambo la kuzuliwa, wala hayaregeshwi kwa maana yake moja kwa moja. Lakini neno bid'a huregeshwa idha khalafa sunna. Neno bid'a huregeshwa wakati linapokhalifu sunna. Kwa hiyo kuna mambo ambayo kwamba ni ya bid'a lakini yameafikiana na sunna, pamoja na kuwa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasallam hakufanya. Vile vile muhdath, jambo lilozuliwa, huregeshwa wakati linapokuwa lapelekea katika upotevu. Jambo lolote ambalo kwamba hakulifanya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam na likaja likafanywa, lakini jambo lenyewe Waislamu wameafikiana kwamba hili ni upotofu, basi hilo larejeshwa. Haya ni maneno ya Ibn al-Arabi. Al-Imam an-Nawawi alayhi rahmatullahi tabaraka wa taala, ambaye kwamba ni mkubwa wa wanazuoni wa Kiislamu wa madhhabi ya Al-Imam Shafi'i alayhi rahmatullahi tabaraka wa taala, anasema bid'a ni ma uhditha ala au ma uhditha wa lam yakun fi ahdi Rasulillahi sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam. Al-Imam an-Nawawi anasema bid'a ni jambo ambalo kwamba limekuja lakini halikuwa wakati wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam, hakusimamia hapo. Akasema wa hiya munqasimatun ila hasana wa qabiha. Na hii bid'a ambayo kwamba itazuliwa, ambayo haikuweko wakati wa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, imegawanyika mara ngapi? Mara mbili. Kuna litakalozuliwa na ni zuri, na kuna litakalozuliwa nalo ni baya. Hayo na mengineyo na mithali na aksamu za bid'a inshallah, aksamu albid'ati alhasana tutakuja kuzungumzia inshallah katika khutba inayokuja, Mwenyezi Mungu akitupa afya na akitupa uwezo na tawfik na taisiri inshallah. Kupitia kwa wakati tutasimamia hapo inshallah. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Allahumma ya man waffaqa ahla alkhair lilkhair wa an'ama alayhi wafiqna Allahumma lilkhair wa a'inna alayhi birahmatika ya arhamar rahimin. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in walhamdulillahi rabbil alamin.